Bana, umati huu ambao umejitokeza hili kubwa barani Afrika. Abdallah Abdallah.
Ya huu ni ukubwa wa Simba ambao wameubrandi miaka 5 iliyopita, lakini japokuwa miaka ya nyuma walifanya vizuri sana, lakini unasema miaka karibuni Simba imekuwa ni Simba ambayo unaweza kuzungumzia miongoni mwa vilabu 10 bora barani Afrika, lakini unaweza kusema pia ni klabu namba 2 kwa ubora kusini mwa jangwa la Sahara. Mtoe Mamelodi Sundowns unamweka Simba Sports Club. Na kujaa kwa watu wengi sana katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa katika siku ya leo ya Simba Day ni namna ambavyo uongozi umekata kiu ya mashabiki. Mashabiki walitamani siku uongozi uweze kufanyia maboresho baadhi ya maeneo ambayo wao walikuwa wanaona, lakini hata kwa jicho la kiualimu na kiufundi ni sehemu ambazo mashabiki walikuwa wakizungumza, unaona kweli kuna mantiki hapa, kunahitaji maboresho. Tukiangalia namna ambavyo wameboresha ukuta wao, wamemleta Che Malone Fondoh. Msimu uliopita Champions League walikuwa na makosa mengi sana ambayo tunaweza kusema kwa namna moja ama nyingine yaliyogharimu kuweza kushindwa kufikia malengo yao ya nusu fainali. Lakini Simba ameboresha hapo. Pia eneo la kiungo lilikuwa na mapungufu mengi sana pindi akikosekana Kanuti, ameletwa Fabrice Ngoma, lakini kuna bwana mdogo Hamisi Abdallah Mtanzania huyu naye amekuja kuongeza nguvu. Lakini pia sehemu ambayo wameiongeza ni eneo la ushambuliaji. Ni eneo ambalo Simba alikuwa bora sana msimu uliopita, lakini msimu huu pia wameendelea kuongeza. Ili timu ifanye vizuri inahitaji kufunga magoli. So Simba wamefanya hilo jambo. Kwa hiyo hii pekee yake imewahamasisha mashabiki wa Simba kuja hapa kutaka kuona kwamba wakati wa pre-season klabu ilifanya nini, wao wamekuja kuona ambacho klabu ilikifanya. Lakini pia mwisho ni hamasa kutoka kwa wanasimba wenyewe, lakini viongozi. Kispika semaji la CAF Ahmed Ali anafanya kazi kubwa sana, lakini mashabiki wa Simba wenyewe hawahitaji kushikiwa bakora au kunini, wanajua nini wafanye kuhusiana na timu yao. That's why leo uwanja huu nafasi hakuna hadi sasa hivi, naweza kusema uwanja umejaa. Saa 8 hii uwanja tayari umejaa.
Bana, huyo ni Abdallah Abdallah. Lengo na madhumuni ya sisi mapresenta ama watangazaji wa Simba Fans TV kukaa hapa mbele ya bango la unyama mwingi ni moja tu, kutaka kukujuza yaliyo mengi kuhusiana na tukio hili la Simba Day. Pengine unakuwa unajiuliza, Simba Day ni tamasha lililoasisiwa lini? Simba Day ni tamasha ambalo ameliasisi nani? Simba Day ni tamasha la namna gani? Simba Day ilianza lini? Simba Day ina malengo na madhumuni gani? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo pengine umekuwa wewe mshabiki na mwanachama klabu ya Simba ukijiuliza, lakini pia ukikosa majibu kuhusiana na hicho. Mimi naitwa Hamis JR Abdallah Abdallah, niko naye hapa na kwenda yani nakwambia tu kwamba kile ambacho ulikuwa ndio kiu yako kuweza kufahamu ama kuweza kutaka kufahamu ni kwa namna gani tamasha hili lilianzishwa, ni kwa namna gani Simba Day ilikuwa hiyo kata. Na nakwambia tunakwenda kukujuza kile ambacho unastahili kupata wewe shabiki na mwanachama klabu ya Simba kupitia Simba Fans TV. Na nakwenda tu kukuanzishia, je, Simba ilianzishwa lini? Simba Day ilianzishwa mwaka gani? Hilo ndio swali la kwanza nakwenda kukujuza. Simba Day, bila kuitaja ama bila kuisahau Simba Day ilianzishwa lini, nataka nikuanzishie tu kwanza mwamba ambaye alianzisha tamasha hili. Mwamba ambaye alianzisha tamasha hili hatuwezi kumsahau ni Field Marshal Mzee Hassan Dalali, handsome boy. Huyu ndio mwamba ambaye aliasisi tukio hili ama tamasha hili kubwa barani Afrika la Simba Day. Mzee Hassan Dalali aliasisi tukio hili tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2009 katika uwanja huu huu wa Benjamin William Mkapa, lakini pembezoni mwangu hapa ndio ambao uwanja ulitumika. Kwa sasa ni uwanja wa Uhuru. Kipindi kile ulikuwa ukitumika ama ukiitwa uwanja wa Taifa. Miaka kadhaa ama miezi kadhaa mbele ndio dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa likaja kujengwa. Lakini tambua tu kwamba Simba Day ilianzishwa katika dimba la Shamba la Bibi ama uwanja wa Taifa kwa zamani. Hivi sasa ni uwanja wa Uhuru. Nakwambia tu kwamba baada ya kuweza kuanzishwa siku hiyo tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2009, Mzee Hassan Dalali aliweza kuzungumza maneno haya yafuatayo, na kwenda kunukuu maneno ambayo aliyazungumza Mzee Hassan Dalali. Alisema lengo kubwa la Simba Day ni kuwaleta wanasimba pamoja kutoka maeneo tofauti ndani na nje ya nchi, kuwatambulisha wachezaji kuelekea msimu mpya, kutambulishwa kwa jezi mpya kuelekea msimu mpya, lakini pia Kupata pesa kutokana na viingilio. Huo ndio mustakabali mzima wa kuanzishwa Simba Day. Na nikwambie tu kwamba kuna baadhi ya wazee walihusika katika uzinduzi huu wa Simba Day. Pengine unaweza ukatupitisha, lakini pia ukatupa ka historia kachache ambacho unakafahamu Abdallah Abdallah.
So far nadhani hapa kwenye uasisi ulimsahau Simba Vita Mwina Kaduguda.
Mwina Kaduguda.
Alikaa na Field Marshal Hassan Dalal. Bana, tunaipeleka wapi Simba? Tunaiachia nini Simba?
Ndio.
Kwa sababu maji ndio yanaelekea. So far wakakaa na leo tunaona wana Simba Sports Club wamekusanyika hapa Benjamin Mkapa.
Ukingoni. Ndio.
Tumetoka Uhuru sasa hivi tuko Benjamin.
Boy ndio ambao walikaa chini na baadhi ya viongozi wa Simba Sports Club tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2009 katika dimba la Uhuru, zamani ni dimba la Taifa, wakaanzisha tukio hilo kubwa la Simba Day. Na sasa tunakwenda kukuanzishia mechi ya kwanza ambayo ilipigwa katika tamasha kubwa la Simba Day. Bwana Abdallah Abdallah, uko tayari tuweze kuwapa michezo yote iliyochezwa katika tamasha hili kubwa la Simba Day?
Mambo ni bulbul, yani wana Simba leo hapa Simba Fans TV wanapata kile ambacho wanastahili kuhusiana na Simba Sports Club. Hakuna ambacho kitaachwa.
Hakuna ambacho Bwana, huyo ni Abdallah Abdallah.
Kitaachwa.
Mchezo wa kwanza ambao ulikuwa ni mchezo wa ufunguzi wa siku ya tamasha la Simba Day ni Simba Sports Club aliwakaribisha Sports Club Villa kutoka nchini Uganda. Mchezo huo ulitamatika kwa goli 1-0, Simba akishinda. Kocha ambaye alikuwa akiongoza Simba alikuwa ni mzee Patrick Phiri. Hiyo ndio mechi ya kwanza ambayo ilileta utamu wa aina yake katika tukio hilo. Pengine kuna lolote unaweza ukazungumza, neno moja tu.
Mimi namkumbuka sana Hilary Echesa. Aliwafanya wana Simba kutoondoka vichwa chini.
Ndio.
Unajua unapoanza lazima uwafanye watu kutamani kesho tena wawaje sehemu husika. Nadhani alifunga moja ya bao bora sana na moja ya bao zuri sana ni wana Simba alitoka vichwa juu. Na furaha iliyoje yani.
Furaha iliyoje.
Na mpaka leo hii ndio kitu ambacho wana Simba wakija hapa wanatamani kuona timu yao inaibuka na ushindi, si kingine.
Bana, hiyo ndo mechi ya kwanza. Nitakwenda haraka haraka. Mchezo wa pili ulikuwa ni mchezo wa Simba dhidi ya Express, pia hawa wanatoka Uganda, ilikuwa ni 0-0. Hilo ni tamasha la pili mwaka 2010. Mchezo wa tatu, tamasha la mwaka 2011 ni Simba dhidi ya Victors kutoka nchini Uganda. Kwa mara nyingine Simba akapoteza kwa goli 1-0. Mchezo unaofuata, tamasha la nne mwaka 2012 ilikuwa ni Simba dhidi ya Nairobi City Stars. Kocha alikuwa ni Milovan Sikovic. Mwaka 2012 Simba akifungwa tena goli 3-1. Mchezo ambao ulifuata ni Simba dhidi ya Sports Club Villa. Kwa mara nyingine Villa anarejea, anacheza dhidi ya Simba, anachezea goli 4-1 mwaka 2013. Simba dhidi ya Zesco United kutoka Zambia mwaka 2014 Simba akipoteza goli 3-0. Na mchezo mwingine ni Simba dhidi ya Sports Club Villa kwa mara ya tatu, Simba akishinda goli 1-0 Sports Club Villa kutoka Uganda. Na tamasha la nane ni mwaka 2016 Simba akinyuka AFC Leopards kutoka Kenya goli 4-0. Bana, huu mchezo unaokumbuka kwa aina yake kutokana na nini hasa, Abdallah Abdallah?
Ni namna ambavyo Simba walicheza, lakini ndio Simba ambayo ilikuwa inakuja kwenye hii Simba ambayo tunaiona sasa. Ni maboresho ambayo yalikuwa yanafanywa.
Ndio.
So far Simba alicheza mpira mzuri sana, wakafunga magoli mazuri. Leo wana Simba wanafurahi, wanajivunia historia ambayo ni miongoni mwa mechi ambazo Simba walishinda goli nyingi sana katika tamasha la Simba Day.
Ndio.
Ukiitoa mechi ambayo walicheza na Vitalo ya Burundi ambayo ilichezwa mwaka 2020, walioshinda goli 6.
Ndio. Ndio. Goli 6-0.
Lakini miongoni mwa mechi ambazo Simba Sports Club wamecheza katika matamasha haya 2007 walicheza dhidi ya Rayon Sport ya Rwanda 17 hiyo, dhidi ya Rayon Sport wakashinda bao 1-0 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule Arusha.
2017. Ndio. Arusha pale.
Lakini mechi iliyofuata dhidi ya Asante Kotoko 2018, nakumbuka Ghana Yakuba Sonye aliwachachafya sana wekundu wa Msimbazi.
Ndio. Kutoka Ghana.
Gemu iliisha kwa bao 1-1.
1-1. Ndio.
2019 Power Dynamos ambao wanakuja leo walionja machungu ya Terminator Meddie Kagere akiondoka na mpira hat-trick na rekodi haijavunjwa.
19. Hawa ambao wanakuja leo. Ndio. Ndio. Hat-trick hiyo. Ndio. Hadi leo.
Sasa kama na wao wataamua kwenda kumfata Kagere
Wewe unaionaje mechi ya leo?
Leo naiona hat-trick ikijitokeza kwa mara nyingine, maana hichi kikosi ni cha moto kuliko kile.
Wana tusubiri, hatujui pade kama wamejipangaje, lakini leo Bamutu batakufa.
Tusubiri tuone. Au sio?
Lakini pia vita la Burundi alikufa chuma sita 2020 kama ambavyo Bernard Morrison, Chris Kope Mushimba Mugalu, Larry Bwalya, mechi ya kwanza Mpenja anakuambia left footer magician alikichafua sana Larry Bwalya.
Ndio. Kipindi cha kina Bernard Morrison. Lali Bwalya. Ndio. Magician. Ndio.
Vita wanakufa chuma sita.
Ndio.
Tunaenda 2021 TP Mazembe, Jean Otto
Baleke akatutia maumivu.
tuna wana Simba wanaondoka vichwa chini. Goli moja zuri sana, goli moja bora sana, si zuri, goli moja zuri, si saa, si zuri tu, zuri mno, zuri mno.
Akishinda goli moja zuri. Ni bora. Acrobatic.
Acrobatic anafanya sana hivi, tumeona hata alivyokuja amelipa ilikuwa na Simba.
Ndio.
Lakini ya mwisho kabisa ni Santi George kutoka Ethiopia mwaka jana.
Mwaka jana sasa.
Simba akiwa na kikosi kipya, wachezaji wapya.
Ndio.
Nelson Okwa anaingia anafanya mambo mazuri sana, japokuwa katikati ya msimu hakukliki, lakini alicheza vizuri sana baada ya kuingia.
Ndio.
Clatous Chota Chama kama kawaida yake, mambo bulbul.
Ndio.
Santi George anakufa chuma mbili. Leo tusubiri sasa tuone Power Dynamos wanakuja na kitu gani, wataondoka na kapu au vichwa chini wana Msimbazi.
Ndio.
Yeah.
Huyo ni Abdallah Abdallah, mimi ni Khamis Diara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nyuma kwenye mitambo niko na Michael Saya, niko na Chuda 99, niko na Off Track. Hao ndo ambao wamehakikisha sisi tunakwenda hewani, mnatuona vizuri. Unyama ni mwingi, waione unyama ni mwingi bana.
Unyama ni mwingi, waione, waione.
Hao ndio Simba Sports Club, watoto wa mwaka 1936 kutoka pale Msimbazi Kariakoo. Leo ni leo, wasemaye kesho ni muongo bana. Twende tukamalize mchezo. Tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa ndani kule. Bye bye.